Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tumaini langu uko fresh kabisa, nami niko poa, mambo yanaenda poa kabisa. Niko hapa kukuletea update ambayo imetufikia muda sio mrefu. Yaani hapa nazungumzia watu wawili. Hapa nitamzungumzia Nana, huyu ni video vixen, pia alikuwa ni girlfriend wa RayVanny enzi hizo. Pia vile vile nitamzungumzia IBRAH kutoka pale lebo ya Konde Gang Worldwide chini ya Harmonize. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua nini ambacho kimejiri baina ya hawa watu wawili. Pia hakikisha unaweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama na habari zetu, usipitwe kila siku na habari zetu. Asante. It's your boy El Chapo, let's go to the update. Hivyo basi kama nilivyokuambia hapo awali, leo nazungumzia watu wawili hawa. Hapo nitamzungumzia IBRAH kutoka upande wa Konde Gang Worldwide chini ya Diamond, chini ya Harmonize. Pia vile vile nitamzungumzia Video Vixen ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nitamzungumzia Nana. Hivyo basi wawili hawa wamekuwa na kitu ambacho kikubwa sana baina yao, katikati ya hawa wawili, watu wawili. Yaani hawa watu wawili wamekuwa na penzi ambalo limekuwa kama shinikizo baina ya Wasafi pamoja na Konde Gang Worldwide. Yaani inasemekana lakini kwamba huyu mwanadada Nana alikuwa anatoka kimapenzi na RayVanny. Hivyo basi baada ya RayVanny kutafutiana kidogo na mpenzi wake wa zamani, hivyo basi IBRAH the Nation akaamua kumchukua. Yaani huyo IBRAH wa Harmonize akaamua kupita naye kabisa mzima. Yaani hapa namzungumzia huyo IBRAH wa Konde Gang Worldwide. Hivyo basi wawili hawa wamekuwa sasa ni wapenzi ambao mapenzi yao lakini yamekuwa sio rasmi, yani wanakuwa wanajificha ficha, lakini ukweli watu washaujua na kwamba hawa watu ni wana date sasa hivi na wana mahusiano mazuri tu. Hivyo basi imefikia mpaka hatua ya Nana kuchora tattoo shingoni ambayo inamuonesha akiwa na tattoo ya kwake pamoja na tattoo ya IBRAH. Yaani inaonyesha kabisa hawa watu ni wapenzi, lakini wao wakiulizwa wanakataa. Tena sana sana upande wa IBRAH akiulizwa yeye kwamba una mahusiano ya kimapenzi na mwanadada na, lakini anasema hapana. Kila Nana mwenyewe akiulizwa anakubali kwamba yeye ana mahusiano na IBRAH wa Konde Gang. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti kuhusu ili swala la Nana kuchora tattoo shingoni, ikimuonesha wazi kwamba yeye na IBRAH wana mahusiano. Hivyo basi watu wengi wametoa comment zao kuhusu hili swala. Pia vile vile tunaona kwamba IBRAH wa Harmonize hajaweka ili swala la mpenzi wake wala mtu ambaye anajihusisha naye katika mahusiano. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Unaonaje hili swala? Unazolizungumziaje kwa upande wako? Lakini watu wengi wamesema kwamba IBRAH the Nation, IBRAH wa Harmonize ametumwa na Harmonize ili mradi tu awaharibu kisaikolojia watu wa WCB. Yani hapa nazungumzia upande ule wa Diamond Platnumz. Hivyo basi IBRAH ametumwa na Harmonize ili kuharibu ngome ya Diamond Platnumz. Hivyo basi ndio maana anatembea na huyu binti, kwa sababu huyu binti alikuwa kipenzi cha RayVanny. Hivyo basi wao wakiona hili jambo kwamba wao itakuwawia kidogo, itakeleketa katika mioyo yao. Hivyo basi itawafanya wao waluzi concentration na mwelekeo mzuri katika mziki. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unadondosha comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile una like, una share ili zako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile cha muhimu zaidi ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama, na usipitwe na kila habari ambayo tunaifikisha kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out. Peace.